Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu. Leo tunaenda kuangalia kwamba malengo makuu mawili ya no contact period au no contact rule. No contact rule huwa ni kipindi cha kutowasiliana na ex wako pale tu baada ya kuachana. Ni kipindi ambacho almost kinachukua mwezi mmoja, lakini inategemea na situation, kinaweza kwenda miezi miwili, mitatu, inategemea tu na kasi ya ex wako kurudi kwenye maisha yako. Sasa kwenye kipindi cha no contact period, ina maana kuna malengo makuu mawili. Kwa nini ufanye no contact period ili uweze kumrejesha ex wako? Yaani kutowasiliana na ex wako kunawezaje kumrejesha ex wako, na pia kuna malengo gani yanahitajika pale yatimie ili ex wako arudi? Malengo makuu mawili ya kufanya no contact period, la kwanza kabisa ni kuongeza mvuto kwa ex wako. Nataka nikwambie kwamba mvuto siku zote wa kitu huwa unatokana na kitu kile kuwa mbali na yule mtu. Kitu chochote ambacho kiko mbali na wewe lazima kiongezeke mvuto kuliko kile kitu ulichokizoea. Let's say ulikuwa na nguo umeizoea kuivaa, hata kama ni nzuri kiasi gani, ile huwa inakuja inapoteza ubora, unaiona kawaida. Lakini unapokuja ukanunua mpya, hata kama muda mwingine ilikuwa sio nzuri zaidi, lakini utaiona ni ya thamani na huenda uipe kipaumbele. Ni kama vile mgeni anapokuwa mbali au yule wa karibu. Yule wa karibu ambaye umemzoea, ule ugeni utautoa na utamwona wa kawaida, lakini wa mbali akija kwako, ina maana ataonekana wa thamani. Kwa hiyo ndo no contact period huwa inahitaji tengeneze mvuto, kwamba unaposhindwa kuwasiliana na ex wako au unapokwenda mbali zaidi, ndo unazidi kutengeneza mvuto kwa yule ex wako. Lakini malengo ya pili ya no contact ni kuinstall au kuweka wasiwasi kwa ex wako ahisi kama anaenda kupoteza. Yani you install the fear that she or he is going to lose you. Sasa hii inamtengenezea ile pressure. Unajua unapokuwa umeenda mbali, hauwasiliani naye, haufanyi chochote, anaanza kuwa na probability na mawazo kwamba hivi kweli huyu sasa atakuwa amempata mwingine, huyu kweli sasa atakuwa ameshaniacha, huyu kweli sasa atakuwa amenisahau kabisa. Hata kama alifanya hivyo akufukuza, akuweke mbali kwa nia tu kwamba ujirudi, utambue makosa yako, au muda mwingine kwa sababu alikuwa amekuchoka kwa muda. Sasa unapokwenda mbali, anaanza kujiuliza na kuhisi kama huyu mbona anaenda kumpoteza. Hapo ndo unashangaa mtu anaanza kukutafuta, kupiga simu, kusumbua, kuwatumia ndugu jamaa, marafiki, ili kusudi tu asije akakupoteza. Kwa hiyo no contact period, ndio maana huwa tunakushauri itimize kwa namna yoyote pale unapoachana na mpenzi wako, kwa sababu ndo njia pekee ya kukusaidia kumrudisha ex wako. Tofauti na hapo, utapambana, utawatumia ndugu jamaa, marafiki, utabembeleza, utapiga simu, utafanya kila chochote unachokijua, lakini matokeo yake atazidi kuweka mbali na kukufukuza na kuona mbaya kwenye maisha yake. Leo amua kutumia no contact period kwenye maisha yako ili ex wako arudi kirahisi sana. Asante sana and see you on the next lesson.